Gilly Bonny Online TV.
Namuelekeza Mfamasia Mkuu wa Serikali kuendelea kutoa elimu ya jinsi gani tunaweza kutengeneza vipukusi vyetu vya ndani ya nchi kupitia taasisi zetu zilizo karibu zaidi na wananchi ili kuwezesha wananchi kupata huduma hii ya vipukusi kwa bei nafuu zaidi. Vaa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji wa ndani ya nchi waliothibitishwa na Wizara ya Afya, mfano Bohari ya Dawa, taasisi zetu za afya na watengenezaji wengine ambao tumewathibitisha. Naelekeza Mfamasia Mkuu wa Serikali atangaze orodha ya watengenezaji wa barakoa ambao tayari tumeshawathibitisha. Pia aelimishe jinsi ya kutengeneza barakoa binafsi. Tunao mwongozo kabisa wa kutengeneza barakoa binafsi unaoitaka wewe kupitia idara ya kinga. Hii nayo ielimishwe. Lakini vaa barakoa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wizara, hususan katika maeneo ya msongamano. Barakoa ina utaratibu wake wa kuvaa. Mwingine anavaa anaishusha mpaka kidevuni, mwingine anaivua anaipatika kwenye saitimira. Huo sio utaratibu mzuri wa uvaaji barakoa. Fanya mazoezi mara kwa mara. Kumbuka, mazoezi yapo ya aina nyingi na unaweza kuchagua kufanya mazoezi kutegemeana na hali ya afya yako na mazingira yako siku hiyo. Uko wapi? Una mgogoro gani wa afya? Una afya njema kiasi gani? Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea kwa kasi sio chini ya dakika 30, walau utoke jasho. Unaweza kuruka kamba, unaweza kukimbia mwendo unaoona wewe mwenyewe unakufaa, na kufanya zoezi la simama kaa. Yaani unasimama unakaa, unaongeza kasi, unakaa hata mara 60. Shida iko wapi? Hilo nalo ni zoezi linaongeza mzunguko wa hewa, mzunguko wa damu, linakuchangamsha, na hiyo mifumo ikishachangamka hata utengenezaji wa kinga mwilini nao unakaa sawa. Fanya mabadiliko ya tabia ya lishe unayotumia kuhakikisha unapata lishe bora, ikiwemo matunda na mboga mboga kwa gharama nafuu kulingana na mazingira ya vyakula vya asili katika eneo lako. Maana wengine watafikiri kwamba lishe bora ni ubwabwa na nyama, pilau, watasahau makande ya njugu na maharage. Mwingine atasahau ugali wa mtama na mchicha na kisamvu na majani ya kunde, atafikiri chipsi, kuku ndio lishe bora. Hapana. Watu wengine ni watu wenye magonjwa sugu ya muda mrefu, mfano pumu, shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na figo. Kundi hili mara nyingi huathirika zaidi na magonjwa ya kuambukiza kutokana na hali ya kinga zao kuwa haiko imara zaidi. Tumia tiba asili za kunywa na kujifugiza zilizosajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Tunalo Baraza la Tiba Asili kisheria, hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Na tusinyanyapee tiba asili, ipo, ilikuwepo, ipo kwenye maandiko ya kisera toka enzi za miaka 1990. Sera ya mwaka 2007 imesema sheria ya Baraza la Tiba Asili ipo. Tunazo taasisi mbalimbali za utafiti zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tiba asili ni kitu ambacho inabidi sasa watu wengine walioko mbali na hapa tulipo wasikie kwa lugha zao, waelimishwe na wataalamu wetu walioko huko waweze kutumia. Kila mwaka kipindi cha Novemba hadi Machi, wimbi la magonjwa hususan yale yanayoathiri mifumo ya upumuaji na chakula huongezeka. Hii hutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na mvua nyingi ambazo huendelea kunyesha kipindi hiki. Magonjwa haya yanaweza kusababishwa na vimelea vya bakteria, virusi na fangasi, na huambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine kwa njia mbalimbali ikiwemo hewa, kula au kunywa kitu ambacho sio kisafi na salama. Mifano ya magonjwa haya ni pamoja Na hizi homa za mapafu zinazoitwa nimonia, mafua, malaria kutokana na mazalia ya mbu, kuhara, kuhara damu, kipindupindu, typhoid, dengi na mengine mengi ambayo kwenye kipindi hiki cha Novemba mpaka Machi huwa na yenyewe yanaongeza kasi ya kuleta maambukizi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na uhalisia huo. Kipindi hiki pia tumeshuhudia dunia ikipambana na wimbi la pili la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Kwa msingi huu tunahitaji kuongeza kasi zaidi ya kuchukua tahadhari dhidi ya mwenendo huu wa magonjwa yote hayo kwenye kipindi hiki kama ambavyo Wizara ya Afya tunavyoelekeza. Ndugu wananchi, napenda kurudia kwa ufupi kuelimisha na kufafanua tena juu ya mambo muhimu ya kuzingatia katika kutekeleza hatua za tahadhari za kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na milipuko kwa ujumla wake, ikijumuisha na tahadhari dhidi ya tishio la mlipuko wa COVID-19 au CORONA kama ifuatavyo. Kwanza, tuondoe hofu zinazojengwa bila sababu wala nia njema, kwa sababu hiyo hofu yenyewe inaleta madhara zaidi ya kiafya kwenye miili yetu. Tuna create tension au Kiswahili sijui msongo, stress. Tunaanzisha mchakato mwingine wa mabadiliko kwenye afya zetu za miili yetu. Unaweza ukaondoka hapo ukapata na pressure au kisukari. Kwa hiyo tuondoe hofu kwanza ili tuweze kwenda vizuri katika kutekeleza hatua za tahadhari hizi. Tuendeleze tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni. Iwapo maji tiririka na sabuni kwa kipindi hicho huna, tumia vipukusi au sanitizer ambazo moja ilikuwa hapa. Hii ziko za aina mbalimbali, ndogo, kubwa, vipukusi. Ndugu wananchi, adui maradhi tunamjua, wala sio mgeni, na silaha za kumpiga tunazo, na mara nyingi tulishampiga na tukamshinda. Hivyo tubebe silaha, twendeni mstari wa mbele tukampige tena. Silaha zetu ni kuzingatia miongozo yetu ya afya na umoja wetu wa kuwajibika kwenye utekelezaji wa miongozo hiyo, kila mmoja kwa nafasi yake. Ni wasihi tena wadau wote kuwa sasa ni wakati wa kujikita kwenye kutekeleza yale yote ambayo yameshatamkwa na viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi mwenyewe waziri, mganga mkuu wa serikali na wakurugenzi wote. Haya sasa tunajikita kwenye kuyatekeleza. Yameshatamkwa, yamefafanuliwa na kuelimishwa kwa kushirikiana na viongozi wataalamu wetu ngazi zote za mfumo wa serikali. Twendeni tukayatekeleze kwa kasi zaidi, maana tunatekeleza ndiyo, lakini wito wangu ni kwamba tukatekeleze kwa kasi zaidi. Niwaombe viongozi wote kuanzia waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri, wataalamu wote wa afya, waganga wakuu wa mikoa na wilaya na timu zao na sekta zote. Sasa tubebe silaha zetu za miongozo ya afya, uzalendo, uthubutu na ujasiri. Twendeni tuongeze kasi zaidi ya utekelezaji, kila moja kwa kadri ya eneo lake. Kwa kutekeleza mikakati niliyoeleza hapo juu, tutakuwa tunajikinga na kutibu hata magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo basi, tukishaweza kujikinga na kutibu magonjwa yasiyoambukiza, kina presha, kina kisukari, kina pumu na wengine, miili yetu itazidi kuwa imara zaidi dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Maana ile kinga yako haitumiki tumiki sana kutokana na uwepo wa magonjwa yasiyoambukiza, itakuwa imara hata malaria ikija, hata bakteria ya pneumonia akija, hata virusi, hata fungus wakija, watakukuta we uko imara.
Hiyo ndiyo maski ya asili. Hii maski ya nje ndiyo tuvae, ni ya nje, lakini akipenya hapo akaenda kwenye mwili wako atakutana na maski ya Mungu mwenyewe aliyoiweka, ambayo wewe hiyo maski unaiwekea matundu matundu kwa sababu hufanyi mazoezi, huli lishe nzuri, umejaa hofu, inaanza kuingia matundu. Kwa hiyo tuendeni tukaimarishe maski ya asili zetu tulizopewa na Mungu ili tuweze kupambana na wadudu waharibifu endapo watapenya kupitia njia zingine za tahadhari tulizozichukua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.